Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi walillahi almathalu al'a wa huwa alazizul hakim. Lilladhina, kwa wale ambao la yu'minuna bil akhirati, hawaamini akhira, mathalu sawi, mfano wa ubaya. Kwa wale ambao hawaamini akhira kuna mfano wa ubaya. Inaonekana wazi kwamba chanzo kikubwa cha kutenda mema ni kuamini akhira. Chanzo kikubwa sana cha kutenda mema ni kuamini akhira, kwa sababu aghlabu ya wema unaotenda duniani haulipi. Hapa duniani haukulipi. Aghlabu ya wema unaotenda duniani hapa haukulipi. Inatokea tu wakati mwingine unafanya wema ukalipwa mema, lakini si mara nyingi duniani kufanya mema ukalipwa mawili, ama hawatakulipa kitu au watakulaumu na kukuponda kwa huo huo wema wako. Aje mtu sasa hivi aingie msikitini aseme, Sheikh, samahani, uko kwenye darasa kidogo, nina kazi ndogo, nipe dakika 5, alafu atupe 10,000 10,000 sote sisi, alafu ende zake. Basi wallahi kuna watu wakitoka sema, ah, le jamaa anajifanya lina pesa, kaja kawapa watu 10,000 10,000, ndo nini anatuonesha nini, ana utajiri gani? Kaja kutupa 10,000 10,000. Kama hakuwa na pesa kweli angetupa laki lake hapa tukajua. Haya, wallahi nakwambia wengine watasema hivyo. Wema wowote utakaofanya duniani ama usikuletee matokeo ya kukufurahisha au ukutengenezee hasa kitu cha kukukera. Tumefahamiana? Siku moja nilipita mtaa fulani hivi, jamaa mmoja akajenga nyumba nzuri, alafu kaona majirani zake nyumba zao haziko mzuri, akawatengenezea kama mtaro vi drainage ya kupitia maji machafu na nini, akaunganishia. Basi ndio amekaa baraza sema, ah, ndo tunahamishwa tena mitaani, vishakuja watu wenye vijipesa vyao tena tutakaa si. Kishaanza kututengenezea mitaro, ndo mwanzo wa kununua nyumba zote tukahama si. Unaona? Badala ya kukaa wakashukuru mtaro akawatengenezea, wao wanalalamika kwa kaja kahamia mtaa huu, itakuwa chanzo cha wao kuhama. Ndo alivyo binadamu. Ndo wale Waswahili wakasema, tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Wapo wachache wanaorudisha shukurani, lakini mengi yanatokea. Basi anasema lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi, wale wasioamini akhira wana mfano mbaya, kwa sababu wao hawaamini kuwa Mungu atawalipa. Hawaamini kwamba Mungu atawalipa si kwa mema wala mabaya, hawaamini kwa sababu hawaiamini akhira. Ukiamini kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine, na maisha hayo uchumi wake hauendeshwi kwa pesa, unaendeshwa kwa mema ulioyafanya huku duniani, ndio atakayokupa nguvu za kiuchumi huko, na maharibiko yake yatasababishwa na mabaya uliyofanya duniani, kule yatakutesa. Ukiamini hivyo, utakuwa mfano mzuri wewe wa kuigwa hapa duniani katika maisha.
Kwa sababu kila unalofanya utalipigia hesabu ya huko unako kwenda. Lakini ikiwa huamini hilo, utakuwa wewe ni kigezo kibaya hapa duniani, kwa sababu utasema mpata mpatae, mkosa ujingawe, nyakua nyakua tu, hutosheki, huridhiki, unadhani ujanja ndio suluhisho la kila tatizo lako. Unakuwa ni mfano mbaya wa kuigwa katika hii dunia. Lilladhina la yu'minuna bil akhirati, kwa wale wasioamini akhira, mathalu sawi, mfano mbaya. Walillahi almathalu ala, na kwa Mwenyezi Mungu kuna mfano wa juu zaidi. Mungu hafanani na kitu, lakini anaweza akatoa mfano kwa ajili ya kufahamisha. Lakini mifano yake siku zote Mwenyezi Mungu inakuwa iko juu zaidi kuliko mifano ya wengine wote. Hapigii Mwenyezi Mungu wala hapigi Mwenyezi Mungu mifano ya chini katika maarifa. Anapiga mifano ya juu kabisa katika kujenga nini? Kujenga maarifa. Na yeye Mwenyezi Mungu azungumzwe katika mifano ya juu, hawezi kuzungumzwa katika mifano ya chini. Nitakupa mfano. Siku moja Mtume sallam alisema Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kuliko mmoja wenu aliyempoteza ngamia wake jangwani, na ngamia huyo ikawa amepakiwa chakula, maji na kila kitu chake huyu mtu aliyempoteza. Akamtafuta mpaka akakata tamaa, akatafuta mahala penye kivuli akapumzika. Mara ghafla anamuona huyo ngamia wake anakuja. Furaha iliyoje kwa mtu huyu aliyemuona ngamia wake katika hali ile. Basi na Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi ya hiyo itakapokuwa mtenda dhambi ametubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume katoa mfano, lakini anasema lallahu ashaddu farahan, Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi, kwa sababu walillahi almathalul a'la, mifano ya Mwenyezi Mungu ni ya juu ya juu zaidi kuliko mmoja wenu aliyemuona ngamia wake katika mazingira kama haya. Katika huu mfano wa ngamia pengine tunaweza tukawa tumekupelekeni mbali zaidi. Mfano wa karibu ni kwamba wewe bwana, nyumbani kwako una pochi yako umeiweka mahala, sasa unaitafuta asubuhi huioni, na huna kitu chengine isipokuwa pesa iliyo ndani ya hiyo pochi. Unazunguka huku na kule kote huioni, mpaka umekaa kitako, oh, wewe umepumzika kwenye kochi hivi ta unaiona chini, kumbe imedondoka kwenye kochi. Waweza kucheka mpaka nyumba tatu akasikia chuma hichi hapa safi na pesa zimo kamili. Baada ya kushakukata tamaa ndio unakuja kupata matumaini. Tumeelewana vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu anatoa mifano na mwenyewe anajipigia mifano na watu wanawapigia mifano katika kutaka kufahamisha, lakini mifano Mwenyezi Mungu iko juu zaidi. Walillahi almathalul, ndani ya Mwenyezi Mungu mfano wa juu zaidi. Wa huwa alazizul hakimu, na yeye ndio mshindi mwenye hekima. Yeye ndio mshindi mwenye hekima. Katika kushinda nako kuna mashaka yake. Unaweza kushinda watu alafu wakafanya mambo ya ajabu sana. Ukaona watu wameshinda alafu wanavua nguo kwa furaha, wengine wanapigana. Kwa hiyo ushindi unataka hekima, kwa sababu wakati wa kushinda kunakuwa na furaha, na furaha ikizidi kiwango inaondoa akili. Furaha, huzuni. Huzuni pia ikizidi kiwango inaondoa akili. Unamwona mtu mzima analia, anakwambia si mchezo, mpaka anasema maneno bora hata mtoto mdogo asingesema. Na watoto wanakuja wanamchungulia, hii linalia jitu zima. Huzuni inatoa akili na furaha inatoa akili, kama hujaiweka kwa viwango. Kila kitu chende kwa kiwango chake. Sasa Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hekima. Kila kitu kwake kinakwenda kwa mpangilio na utaratibu. Hizo ndio sifa za Mwenyezi Mungu mbili zinazomalizia aya hii. Kwa hivyo lazima mifano yake iwe juu zaidi, kwa sababu yeye ndio mwenye hekima na yeye ndio mwenye ushindi katika kila analolitaka na kila analolielezea.
Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Haya, walau yuakhidhu Allahu an-nasa, lau ni harfu mtina'in, ni herufi ya kuonesha kuwa hili jambo halikufanyika kwenye lau, lakini uwezekano wa kufanyika upo. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa, na kama angewaadhibu Mwenyezi Mungu watu bidhulmihim, kwa dhulma zao, ikawa Mwenyezi Mungu kila ukifanya dhulma hapo hapo hakucheleweshi, anakuadhibu. Umemwahidi mwenzako utamlipa, halafu humlipi, inatoka minyororo mbinguni inakukamata, unakwenda zako, umepotea. Ingekuwa si kwamba anashindwa, lakini kama angekuwa anafanya hivyo, na binadamu wanatamani sana wanapotendewa wao ubaya hukumu itokee pale pale, lakini wanapotenda wao mabaya wanapenda icheleweshwe. Innal insana khuliqa halua idha masahu sharru wa idha masahu alkhairu manua. Binadamu anajipendelea sana. Sasa kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anawaadhibu watu kwa dhulma zao wanazozifanya hapa duniani hapo hapo, nini kingetokea? Ma taraka ala dhahriha min dabbatin, asingeacha katika mgongo wa hii ardhi kinachotembea chochote. Ma taraka, asingeacha ala dhahriha, juu ya mgongo wake hii ardhi, inarudi kwenye ardhi, min dabbatin, chochote kinachotembea. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, eh? Kwa hivyo nyoka angeshaondoka, nyungunyungu, funza wangeshaondoka, sisimizi wangeshaondoka, wadudu mbuyu wangeshaondoka, kuku, ng'ombe, mbuzi, ngamia, farasi, nani, na sisi wenyewe tungekuwa tushakwenda, kwa sababu hamwezi kuishi duniani bila kukosana. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaiweka huruma na kuchelewesha ili zaidi aje alipe akhera. Hapa duniani mjirekebishe wenyewe kwa wenyewe. Lakini kama ingekuwa anachukulia hivyo, chukua mfano wa mwalimu wa madrasa tu, ingekuwa yeye kazi yake kupiga mikwaju tu kila wakati, kile chuo hakisimami na yeye mwenyewe atapata kichaa. Si tumepita huko, umekaa na mbakora wako, bismillahirrahmanirrahim, wala asri inna lisana, yule kamsukuma yule, mwalimu huyu anafinya wenzake, tacharaza mtu hapo, someni. Lakini ingekuwa ukisikia neno tunanyanyuka napiga, au wapi? Chuo kingekushinda ndugu yangu. Watoto wamemshinda bilisi, Waswahili wanasema wakamtia jiti. Sijui kama kweli au maneno tu ya Waswahili. Kwa hivyo lazima uwe mkali, lakini kuna wakati na uvumilie mengine, utishotishe tu kidogo hivi mambo yende. Na kiongozi wa nchi ndio hivyo hivyo. Ikiwa kila anayemsema kama atatia ndani, kila anayesema mimi sifanyi sawa sawa kama atatia ndani, atapata kichaa kwanza halali. Kwanza kiongozi wa nchi hakuna siku inapita bila yeye kusemwa, na aghlabu anasemwa kwa ubaya katika nchi zetu sisi. Akifanya vizuri wala hasifiwi, mpaka aitishe mkutano wa hadhara, itungwe risala, mumsifu rais anafungua soko. Lakini watu wenyewe tukukaa akasema anafanya vizuri, wapi? Lakini ngoja litokee dogo tu la kuteleza, kila mtu rais gani huyu? Ndio mambo ya uongozi yalivyo. Hata Mwenyezi Mungu, watu wachache sana wanaokaa wakamsifu Mwenyezi Mungu, lawama ndio nyingi kuliko sifa. Na kama ingekuwa hatukulazimishwa kufanya haya mambo ya ibada, kusoma alhamdulillah rabbil alamin, wapi?
Na madhikri nini? Si Mungu tusingemsifu kabisa. Ndio walimwengu tulivyo. Basi ma taraka alaiha min dabba, asingeacha juu yake kinachotembea chochote. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mahasira namna hiyo, ulimwengu ungeshakwisha siku nyingi. Jogoo na jogoo wanapigana tu, angamiza wote wawili wale. Shenzi wanapigana sasa hizi. Tungepata viteo sisi. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawachelewesha mpaka kwenye muda uliopangwa. Anawachelewesha mpaka kwenye muda uliopangwa. Uko muda maalum umewekwa na Mwenyezi Mungu kwamba sasa itakuwa basi habari za dunia, naanza akhera sasa. Kwa hivyo haya, nendeni na kupenda mamlaka, amueni na hivi na hivi. Ndio maana ukakuta Firauni katamba we, alafu naye kaondoka. Na si yeye tu, na watu wote wabaya duniani wametamba, lakini mwisho wapi? Wako wapi majabari wale waliosifika? Nyumba zao makaburi, hawapo, washatoweka. Kwa hivyo inafika mahala watu wanaondoka, watu wanamalizika. Na hilo Mwenyezi Mungu kwa sababu kalipanga, ndio yale maneno ya Kiswahili, kama kuku ni wako mwenyewe, una haja ya kutafuta manati, subiri jioni atarudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katupangia namna hiyo, na isingekuwa hivyo ulimwengu ungekwenda katika sura nyingine. Fa idha jaa ajaluhum, basi utakapofika muda wao, la yastakhiruna sa'atan, hawataweza kuchelewesha saa moja, wala yastakdimuna, wala hawatotanguliza saa moja. Hawawezi kuchelewesha wala kutanguliza. Kila kitu kitakwenda kwa muda ule ule aliopanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha jaa ajaluhum, basi utakapokuja muda wao, la yastakhiruna, hawatachelewesha saatan saa, wala yastakdimuna, wala hawatatanguliza saa. Huwezi kusogeza mbele wala kurudisha nyuma. Wakati si mali yako. Saa yako unaweza kuisogeza mbele na kurudisha nyuma, saa yako, lakini si wakati. Hata ukiipeleka mbele saa yako, wakati uko pale pale, na hata ukirudisha nyuma saa yako, wakati uko pale pale pale. Hawataweza kuichelewesha wala kuitanguliza. Kuchelewesha manake kila mtu anatamani mambo yake yachelewe chelewe kidogo, ya kufa, ya kupata tabu na nini. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Lakini la mwingine anapenda litangulie, yule fulani bora afe. Watu wengi wanapenda kutanguliza wenzao katika mabalaa, lakini wao wanapenda kujichelewesha. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ikishafika muda wao hawataweza kuchelewesha saa wala kutanguliza nini saa, yani muda hawawezi kuuchezea, ni ule ule aliopanga Mwenyezi Mungu. Na hili linaonesha wazi kwamba ulimwengu si mali yetu, umri si mali yetu, muda si mali yetu. Unaweza ukajibadilisha badilisha uonekane kijana hivi, japokuwa ushazeeka kama mimi, lakini huwezi kurudi kijana, utakuwa ni muonekano tu. Unaweza kuonekana hivyo na wengine wakajua hili ni changa la macho, lishazeeka ili dude, lakini huo ni muonekano. Lakini kurudi kwenye ujana huwezi. Na kijana anaweza akajitiatia mambo aonekane mzee hivi kwa muonekano, lakini katika hali halisi hawezi kujisogeza mbele. Ndio pale pale alipo, anakwenda kwa utaratibu ule ule uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Na hili linaonyesha wazi kuwa umri wetu, miili yetu si mali yetu sisi, yuko mwenyewe. Kwa sababu tunashindwa sisi kukontrol mambo makubwa makubwa yote, hatuwezi kuyadhibiti, ni yake yeye tu jalla jalalu. Alidanda rafiki yangu sasa hivi namuona anapiga mpaka hina kwenye ndevu lishazeeka. Wakati wetu tunapigizana tu makelele mimi na huyu bwana eh? Hakuna mvi hata mmoja bwana Ali wakati ule. Wapi sasa hivi? Shapitwa na wakati. Lakini ndio maisha. Tunasonga mbele.
Haturudi nyuma. La yastaqdimuna sa'atan wala la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Halafu anaendelea kutaja tabia zao tena, wayajaluna lillahi ma yakrahuna, na wanavifanya ni vya Mwenyezi Mungu vile wanavyovichukia. Vile wanavyovichukia wanavifanya vya Mwenyezi Mungu, sio vile wanavyovipenda. Ndio ile ile falsafa yao kule, watoto wa kike hawawataki, alafu malaika wanaita watoto wa kike. Hii kwa makafiri wa zama zile Qur'an inateremka hasa katika maeneo ya Arabuni, ndio ilikuwa fikra yao mbovu kabisa. Kwa hivyo na hapa vile vile inarudi tena, wajaluna lillahi ma yakrahuna, na wanamfanyia Mwenyezi Mungu vile wanavyovichukia. Vyote walikuwa havitaki wanavifanya vya Mwenyezi Mungu. Mnyama anaweza kuwa kafa kwa sababu si sadaka, tunamwachia mwenyewe Mungu. Wanalitupa linaliwa na ndege na nini, wanasema sasa ndo sadaka ya Mungu. Yaani kile ambacho wao hawakitaki ndio wanakipeleka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kile wanakitupia huko. Kwenye zile itikadi unaona wazi kwamba ya kiuchumi akikosa na nini anasema nini? Rabbi ahanani, Mungu kanidhali. Lakini idha akramahu wa naamahu, unaona kazi. Kwa hivyo yeye lile baya analipeleka kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa nini Mungu anipe hichi? Kwa nini Mungu kanipa maradhi haya? Kwa nini hasemi Mungu kanipa afya hii? Mungu Kwa kazi yao mabaya kumtupia Allah Subhanahu. Wajalu lillahi ma yakrahuna, wanamfanyia Mwenyezi Mungu wasivyovipenda wanavyochukia.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.